Hata wewe leo naishabikia, your tomorrow you can be in jail. Kesho yako unaweza ukawa jela. Usiwe na over expectation za kwamba utakuwa safe siku zote. Never, you will never be safe all the days. Once upon a time anything can happen in your life. Nami nakwambia kwa makusudi ya ndani ya dhati ya moyo, tunavyowaonya wanadamu, tuacheni tuwaonye. Hali za mambo zitazidi kuwa mbaya humu duniani. Tunavyowaonya watawala, tuacheni, tuacheni, tuwakemee, tuwakaripie kwa neno la Bwana. Tuacheni tuwaonye, tuacheni tuwaonye, tuacheni tuwaonye. Ni lengo ambalo na sisi tumechagua kufia kwalo. Ya haleluya, watu wa Mungu. Leo nimekuja na mwonekano tofauti kidogo, lakini pia nimekuja na mudi tofauti kidogo ambayo baadhi yenu inaweza ikawashtua kidogo, ila kuna wakati ambao huwa mnaamini tunaongea au kufanya kwa kuwa ni kiburudisho, lakini huwa hamuamini kwamba huwa tunaongea au kufanya kwa kuwa ni Injili. Sijajua maana ya Injili kwenu imefika wapi, na ndio maana wengi mnalalamika kwamba bwana, kiukweli mnatutukana. Sijajua, huenda maana yenu ya Injili na matusi imefika kupana zaidi, imefika kupana zaidi. Lakini kwa muda mfupi leo nimekuja nikiwa mpole sana, na huenda hata baadhi yenu mnaweza mkapata nafasi hiyo ya kutukana au kuongea lolote, kwa sababu huwa mnaongea lolote mnalojisikia, kutokana kwamba wakati mwingine wanasemaga kwamba kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi, na yako baadhi ya mambo yakiharibika, kuna watu huwa wanafurahia na kushangilia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo yako mazingira pia ambayo watu wakiumia kwa namna kadha wa kadha, kuna watu wanaweza kafurahi. Leo nikwambie tu kwamba hakuna mwanadamu ambaye hatafia lengo. Hivi tulivyo tumekuwa ni matokeo ya malengo tulionayo. Mwanadamu yeyote anaongozwa na lengo, anaongozwa na lengo kuu, anaongozwa na picha anayoiona mbele. Mwanadamu yeyote anaongozwa na kile anachotaka kukifikia. Huwa akiamka asubuhi anawaza wazo hilo, akilala usiku anawaza wazo hilo, lakini pia ndoto zake za usiku huwa ni wazo hilo, kile anachotaka kukifikia atakifikiaje. Lakini kwa nini wanadamu wengi hawajafikia yale waliyotaka kuyafikia? Huwa kuna mambo mengi, zikiwemo changamoto, ugumu au namna ambavyo watu kadha wa kadha waliwahi kujigonga wakati wanaelekea yale waliotaka kuyafikia, na ile staili ya kujigonga kwao au staili ya mambo yao kushindikana, hawa wanadamu waliobaki huku nyuma wakasema kama kufika pale unapotakiwa kufika ndo panahitaji kupita na hapa. Kwa kweli mimi naomba niishie hapa. Kwa mfano niseme tu kwamba mko watu wengi ambao leo hii mnamsema Mbarikiwa kama alikuwa anatukana serikali au kutukana watumishi wenzake, ijapokuwa nikiwaomba mtaje tusi moja, mnasema tu alikuwa anatukana. Taja tusi alikuwa anatukana. Nikupe mfano huu. Swala la Kuwaita watu chawa au machawa na majina mengine yanayofanana na hayo yakiwemo kunguni, ng'ombe, mbwa. Kwanza sio tusi kwa sababu moja, Mheshimiwa Rais aliwahi kusema kwa kinywa chake kwamba mimi naweza nikanyamaza nikatulia, ila sasa wale machawa wangu wale machawa wangu wale machawa wangu wale bwana hawezi kutulia. Na ifahamike kuna baadhi ya watu na wao wamekuwa sasa humu mitandaoni na wao kama wanajibu mapambano, na basi utakuwa chawa Mbarikiwa. Hapana, mimi sio chawa na Mbarikiwa wala sio mfuga chawa. Chawa anakaaga kwa mtu mchafu, kwenye nguo za ndani, kwenye pindo kiunoni au ndani wanakaaga chawa. Mbarikiwa wala sio mtu mchafu, anaoga kila siku, kwa hiyo hawezi akawa na chawa. Sijajua yeye Mheshimiwa Rais alivyokuwa anasema sasa wale chawa wangu alikuwa anamaanisha nini? Lakini ikiwa chawa ni watu, nadhani kuna jambo alikuwa analimaanisha, kwa sababu chawa huwa anakaa kwa watu wachafu. Ikiwa chawa ni watu, sijajua sasa alikuwa anamaanisha nini. Yeye ndo anaweza akaja kutufafanulia. Lakini swali langu linakuwa, rais akiita watu chawa linakuwa sio tusi, Mbarikiwa akiita watu chawa linakuwa tusi. Lakini pia chawa na kunguni wanaendana sana. Kwa hiyo rais akiita watu chawa linakuwa sio tusi, Mbarikiwa akiita watu kunguni linakuwa tusi. Leo hii najua wengi wa hao mnasema kwa kweli alistahili kufungwa, anatukana sana watumishi. Kwa kweli alistahili kufungwa, anatukana serikali. Kama tungesema ni matusi, watu wa kwanza kufungwa kwa matusi wangekuwa viongozi wetu hawa wa kisiasa. Watu wa kwanza kufungwa kwa kusambaza taarifa za uongo. Kuna siku moja Waziri Nape Nnauye alikuwa anamwambia rais, usitishike na Watanzania wanaotumia mitandao, ni wachache sana, ni chini ya 16% tu, na wengi wako nje. Mwezi mmoja kama mbele hivi, wiki kadhaa mbele, akasema zaidi ya 50% za Watanzania wanatumia mtandao. Hivi muongo nani hapo? Aya, tufanye rais. Mimi ninachokuwa nakiona ni kwamba rais ni mamlaka kubwa, lakini mamlaka inayohitaji pia adabu. Ni mamlaka inayohitaji adabu. Kuna mazingira ambayo rais ameita katiba kama kijitabu. Sasa hiyo mimi naamini ni dharau, ni matusi, ni kututukana Watanzania. Kuna mazingira kama hivyo rais ameita watu chawa, na mazingira mengine mengi ambayo sasa unakuwa unasema kwamba maisha unaishi sio fair, kwamba mkubwa akiongea jambo linakuwa sahihi. Mkubwa akijamba tuseme ametoa perfume, mdogo akijamba tuseme ondoka hapa, unachafua hewa, unaharibu mazingira. Sasa ninachosema ni kwamba kuna watu leo hii mnafurahi sana Mbarikiwa kuwa jela, lakini pia hata wengi mnashinikiza serikali, kamata huyu dogo, weka ndani. Nirudie tena kwambia kuna mtu ambaye hatafia lengo. Kama kuna maeneo yenye utajiri wa malengo ni maeneo ya makaburi. Watu wanakufa na malengo yao wakiwa walikuwa kwenye kukimbizana kuyatimiza, wakiwa kwenye mbio za aina mbalimbali kwenye kuyatimiza. Ukikagua miili ya watu utakuta ina makovu. Makovu ni historia mbalimbali za waliwahi kupita wapi, walikuwa wanafanya nini, walikutana na tukio gani, kwa nini liliwafanya hivyo. In one way or another, unaweza kuona kuna kovu hapa muda mrefu sana, iliko mdogo sana primary. Makovu mbalimbali ni alama za jitihada walizowahi kuwa nazo kufanikisha malengo. Halikadhalika makovu ilitokea tu hayakuwaua.
Lakini muda mwingine kama trauma, kama ajali hizo zingeongezeka mshindo wake, huenda zikiwaondoa kabisa duniani. Kwa maana hiyo watu tunafia malengo, na kilichonisukuma leo ni rekodi clip hii, hata kama mwanga hapo unaweza ukawa kule jua limezidi na uso wangu unaweza usionekane vizuri. Kilichonisukuma leo ni rekodi clip hii, ilikuwa kuna lengo nalifukuzia, na katika kulifukuzia lile lengo kukawa kuna mashine fulani nazitumia. Nadhani jana mliona kwenye clip moja nilikuwa nazitumia mashine nikiwa nimevaa nguo hizi hizi. Basi katika kuendelea kuzitumia zile mashine, kukawa na ajali moja imetokea ya kutaka kumaliza kabisa vidole vyangu. Unaweza kuona hivi vidole vilikuwa vinaelekea kumalizwa kabisa, vinaelekea kumalizwa kabisa. Isipokuwa ninachoweza nikasema ni kwamba makovu tunayokuwa tunayapata ni alama za kihistoria, tulikuwa tunataka kufanya nini. Hichi nilichokuwa nataka kukifanya ni kitu cha vizazi na kingeweza kuja kusaidia vizazi na kitakuja kusaidia vizazi, si tu mimi bali hata vizazi na vizazi vya, kama ni aidha watoto, wajukuu, vitukuu vya aidha kimwili au kiroho. Kwa kuwa kuishi kwangu mimi nimehesabu ni kuwa mwema, nimehesabu kuishi na nimehesabu maisha ni kuwa mwema. Halikadhalika pia nafahamu kilichompeleka Mbarikiwa jela ni wema, na nafahamu kwamba wengi wenu mnafurahia kwa kuwa ninyi ni maadui wa wema na ubinadamu, ni maadui wa wema na ubinadamu, na mnafurahishwa na watu wanapokuwa wanaonea wengine. Ndio maana kwa mfano utawala huu unapokuwa unaonea watu wengine, nyie kwenu ni burudani, ni shangwe. Lakini kwa sisi ambao tunaona maisha ni wema, ni ubinadamu, hatuwezi kufurahia hayo. Nisome kitabu cha Mhubiri kidogo. Katika Mhubiri 2 ukisoma, Sulemani anaelezea kwa habari ya maisha kadha wa kadha aliyopitia. Katika kitabu cha Mhubiri 2. Lakini mwisho anajaribu kueleza kwamba katika kutaabika na mambo mengi, kutaabika na kutengeneza bustani, kuwa na pesa, wake wengi na vitu kama hivyo, alipata nini? Mhubiri 2:24. Mhubiri 2:24 anasema kwamba mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Hayo nayo naliona ya kwamba hutoka mkononi mwa Mungu. Mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Hayo nayo naliona ya kwamba hutoka mkononi mwa Mungu. Kwa maana ni nani awezaye kula au kujiburudisha kuliko mimi? Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu alimridhia. Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Furaha yetu haitokani na mali. Furaha yetu inatokana na Mungu mmiliki wa furaha. Inategemea tu ni kwa kiwango gani tumeendana na vitabu vitakatifu, Qur'an tukufu au Biblia takatifu, zinazoweza kutuleta katika furaha ile ambayo Mungu alikusudia tuwe nayo. Mimi niseme kwamba daima tunapoongelea hawa watu mbalimbali, niliongea perspective moja ya kuhusu kile mnachokiita matusi ya Mbarikiwa, lakini perspective ya pili nilikuwa sijamalizia, ambayo ni Yesu aliwahi kuita watu majina kama hayo. Aliwahi kuwaita Mafarisayo, enyi kizazi cha nyoka, enyi majoka, wana wa majoka. Nadhani nyoka ni mnyama, Halikadhalika kuita mtu chawa, ng'ombe kulingana na tabia yake au mwenendo wake sio dhambi wala sio tusi. Lakini pia wakati fulani aliwahi kumwita Herode mfalme, kwamba akamwambia yule mbweha. Sijaona mlokole bado anayesema Yesu alitukana kumwita mfalme mbweha. Ninaamini bado Mbarikiwa hakufika level ya kumwita Rais Samia mbweha au waziri yeyote mbweha. Alikuwa anasema tu mbwa tu hizi, ng'ombe tu hizi. Kwanza kutarget mtu, akufocus mtu fulani. Lakini pia tabia walizonazo hao watu zinaweza kazi na wafiti kukaa kwenye maeneo au nafasi hizo. Kuna waraka mmoja ulivuja na ukatufikia kikosi kazi. Mbarikiwa alikuwa anasema jambo moja akiwa gerezani. Sijui ule waraka ulivujaje. Sisi tuliuona tuko mitandaoni wakiwa watu mbalimbali wameurusha. Akawa anasema kwamba sio wote waliomo gerezani wana makosa. Na katika kusema sio wote waliomo gerezani wana makosa, ni kwamba hata kama una kosa unaweza kujikuta uko gerezani. Ninaamini hata wewe leo unaishabikia, your tomorrow you can be in jail. Kesho yako unaweza ukawa jela. Usiwe na over expectation za kwamba utakuwa safe siku zote. Never, you will never be safe all the days. Once upon a time anything can happen in your life. Nami nakwambia kwa makusudi ya ndani ya dhati ya moyo, tunavyowaonya wanadamu, tuacheni tuwaonye. Hali za mambo zitazidi kuwa mbaya duniani. Tunavyowaonya watawala, tuacheni, tuacheni, tuwakemee, tuwakaripie kwa neno la Bwana. Tuacheni tuwaonye, tuacheni tuwaonye, tuacheni tuwaonye. Ni lengo ambalo na sisi tumechagua kufia kwalo, kufia una binadamu, kufia utu, kufia wema, kufia kuwatetea wanaonewa. Neema Kristo Yesu iwe pamoja nawe kwa jina la Yesu, amen.